Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunaangalia vitu ambavyo vimezidi kuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na kwamba vimekuwa vikipata headline kubwa, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imekuwa ikipay attention kutaka kujua issue hizi ambazo zimekuwa zikiwahusu hawa ma celebrity wao ambao of course wamekuwa wakiwaangalia kama vile ni role models, naweza nikasema, au watu ambao wamekuwa ni vioo kwa namna moja au nyingine. So chochote anachokuwa nakifanya kinakuwa kinapata attention kubwa sana kutoka kwao na kujikuta kwamba kwenye mitandao ya kijamii kinazidi kwenda viral kila siku. So kuna big issue ambayo imeweza kutokea hapa katikati na ikiwa na muhusu moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course katika engo ya music amekuwa ni GOAT kweli kweli, nikimaanisha amekuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri kwa kiasi kikubwa sana na mafanikio yake pia yanazidi kwenda viral kila siku, na tunaona pia gradual change ambazo anazifanya zimezidi kuchukuliwa kwa ukubwa sana, na hii ni kutokana na kwamba ile strategy mbalimbali ambazo amekuwa akiziweka amekuwa akizichukulia katika namna ambayo imekuwa ni serious sana na zimekuwa paid off kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunaona international collabs ambazo anakuwa anazifanya. Tumeona ngoma yake ya mwisho, naweza nikakukumbusha basi ni Komasava remix na Jason Derulo, lakini pia kuna tease out nyingine ambayo aliweza kuweka kwamba anakwenda kuachia ngoma na moja kati ya artist kutoka Morocco ambaye husi mwingine bali ni Said Lamjarred. So hivyo vyote vinazidi kuonesha bwana ni kwa jinsi gani ambavyo attention kubwa anazidi kupata. Na kumbuka Said Lamjarred bwana ni moja kati ya maartist ambao kwenye nchi za Kiarabu hizi amekuwa na numbers kubwa sana ya watu, kwa sababu ukiingia kwenye mtandao kama YouTube kuna baadhi ya ngoma zake zimeweza kufikisha views bilioni 1.1, kitu kinachokuonesha kwamba dhahiri shali bwana kuna idadi kubwa ya watu ambao wanazidi kumpa sikio. So kumbuka kwamba akifanya featuring na Diamond Platnumz basi linakuwa ni bomu zito sana kutokea kipande cha East Africa, lakini pia na Morocco huko ambako of course bomu litaweza kutikisa sana Afrika na duniani kote. So hii inazidi kuonesha ukubwa ambao Diamond Platnumz yuko nao. So kadri ambavyo anazidi kuwa mkubwa bwana, ndivyo ambavyo anazidi kuwavutia pia idadi kubwa ya watu na haswa wanawake, lakini pia na hata wanaume kuendelea kushabikia ule mziki wake. Lakini kwa upande bwana wanawake special tumeweza kuona mzazi mwenza ambaye huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambaye of course way back aliweza kufanikiwa kuweza kupata naye watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, na hichi ni kipindi ambacho walikuwepo katika uhusiano wao wa kimapenzi na akaweza kuhakikisha kwamba amefanikisha hilo swala, lakini ikatokea interruption hapa katikati, kila mmoja akaweza ku move on katika upande wake. Diamond Platnumz akabaki 255 kuendelea kufocus na music, lakini Zari the Boss Lady akarudi zake kipande cha South Africa pale ambako huko amekuwa yuko na biashara nyingi sana ambazo amekuwa akizisimamia kutoka ambazo ameweza kudhirithi kutoka kwa mpenzi wake ambaye aliweza kufariki, ambaye si mwingine bali ni Ivan. So hivi vyote vikazidi kufanya separation imekuwa ni kubwa, na watoto wao pia wameendelea kuwa take care katika namna fulani, lakini kuna jambo ambalo limeweza kurise hapo ambalo hili bwana limeweza kuchafua hali ya hewa kweli kweli, kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya huyu mzazi mwenza ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambaye of course amekuwa ni gumzo kweli kweli kwa siku ya hivi karibuni na amekuwa akitrend sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kujikuta kwamba idadi kubwa ya watu imezidi kupay attention kuweza kumwangalia kutokana na scenario ambazo amekuwa akipitia. Kumbuka kwamba right now kuna vurugu kubwa sana nyumbani kwake pale kutokana na kwamba ameweza kugombana na mpenzi wake ambaye aliweza kumpata baada tu ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz na kuweza kumove on, akaweza kukutana na mpenzi wake mwingine ambaye anaitwa Shakib, ambaye of course ni kijana ambaye ana miaka fulani hivi kama 27, lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady ana miaka kama 45. So kuna difference kubwa ambayo ipo hapa katikati baina yao, na watu wengi wakiwa wanamtafsiri kama Zari the Boss Lady amekuwa akimlea huyo hapo kijana wake, naweza nikasema mwingine ambaye anaitwa Shakib, lakini kwa Shakib hicho kitu kimekuwa kikimuumiza kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course imezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuumiza vichwa vya idadi kubwa sana ya watu, kwa sababu ni moja kati ya issue ambayo inazidi kupewa attention kweli kweli, na idadi kubwa bwana ya watu imezidi kuiangalia hii issue katika namna ambayo imekuwa ni tofauti, kwa sababu wengi wamekuwa kimzumu kama vile Zari the Boss Lady bwana amekuwa ni mtu ambaye Anapenda vijana kwanza wenye umri mdogo. Hiyo imekuwa ni tabia yake since ambapo alikuwa in date na Diamond Platnumz, kwa sababu still Diamond Platnumz ni mdogo kwa Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz akiwa na miaka 35, lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady akiwa na miaka 45. So hiyo imekuwa ni tabia yake Zari the Boss Lady kuweza kudate na vitu kama hizo. So kutokana na ugomvi huu ambao umeweza kutokea, ambao Diamond Platnumz ndiye reason ya ugomvi huu kuweza kutokea kati ya Shakib na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bwana ameamua pia kuweza kuchafua tu hali ya hewa kuweza kuhakikisha kwamba na kwa upande wa Diamond Platnumz kuweze kuumana kwa kiasi kikubwa sana kutokana na maneno ambayo ameweza kuzungumzwa, ambayo hayo bwana ameweza kumkata, naweza nikasema kwa kiasi kikubwa sana Zuchu kuweza kujikuta bwana ile hali yake ya kujikuta kwamba yupo katika hype ya hali ya juu imeweza kukata kabisa kabisa kabisa, kwa sababu of course amekuwa akionyesha interest kubwa sana kwa Diamond Platnumz kwamba anamkubali kimahusiano kabisa na kuhitaji kuweza kupata naye watoto, kujenga familia na mwisho wa siku pia waweze kuoana, lakini dakika ya mwisho imeonekana kama vile Diamond Platnumz amekuwa mzito kwenye hili swala. So hii bwana imeacha gap kubwa sana kwa Zari the Boss Lady kuweza kutupia bomu lake pale kwa kuweza kudai kwamba Zuchu hata siku moja hawezi kupata watoto na Diamond Platnumz na hawezi kuja kuolewa na Diamond Platnumz hata siku moja, kwa sababu yeye mwenyewe amefanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji mpaka watoto, lakini still akaweza kuachana naye na kuto kufanikiwa kuweza kupata watoto na kuweza kufanikiwa kuweza kuolewa na vitu kama hizo. So hii imeweza kumshtusha sana Zuchu, especially baada akaweza kuahidi kwamba anampenda sana baby daddy wake ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na hii inazidi kumpa sana hofu Zuchu kwa sababu kumbuka Zari the Boss Lady yupo kwenye ugomvi mzito na mpenzi wake ambaye ni Shakib. So right now ni free agent inaweza nikasema, so chochote kinaweza kika happen baina ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kitu ambacho of course kimezidi kumpa alert kubwa sana Zuchu ya kuweza kujikuta bwana anazidi kumng'ang'ania Diamond Platnumz kwa ukubwa sana. Right now tumeweza kuona kwamba ni kama vile ameweza kuhama kipande cha Madale ambako anakaa na kuweza kuhamia Tandale ambako ni kwa Diamond Platnumz. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba anazidi kuweka ukaribu zaidi ili jambo lolote lisiweze kutokea la kuweza kumkuta Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.